Inasema akashikamana na mwenyeji mmoja atie gutwe bangutule turuke nkuswere nguruwe tukatime nguruwe. Biblia inasema akaanza kutamani hata maganda waliokuwa nakula nguruwe, anyonyoa utajiri ujo achabania hera aliya inguko alianyepa kunyonywa na makanda ya nguruwe. Ukuti jwani ambe jwani andire baikiso kisamukire abamanyani basamukire kalipaka bariroka ikiso ikiukiganire abantu babibaganire abikukusamukira abantu bikusamuka ariko mwene Yesu Kristi kipanda busiku utondwa ngalamujajuta ugwarukano rwana rori ujate kusamuka manasiko wigagumuitike ikoyamanyanigo ikoyamanyanigo kuwundi ikoyamanyanigo na kubufwe. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Enda jioni ya leo Biblia inasema kalabuke popa kapiki kalatugala popibwe. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia ukuti kumitu ngagogire kumitu aliko tata kumitu aliko juba aliko najukaka ujinapoke kiringo jope aliko alikaa chini akazingatia moyoni mwake, watumishi wangapi wa baba wanakula wanakunywa, mimi nateseka huku na njaa. Anasema akasema, nitaenda nitamwambia nifanye hata mmoja wa watumishi wako, usinipe nafasi ya utoto, usinipe nafasi ya uwana, nipe hata nafasi tu ya utumishi, lakini kikubwa nirudi kwa baba yangu. Nipe nafasi tu ya utumishi, kikubwa nirudi kwa baba yangu. Alipozingatia moyoni mwake, alizingatia. Jioni ya leo nataka kusema na wewe Mtanzania, mwenyeji wa hapa,